Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Yo, kama kawa mfuatiliaji wa King Po TV, leo tuko mjini Kariakoo na tuko na Pacha Mbosso kuweza kuzungumza na wadau. Wanazungumziaje issue hapa ya dogo huyu hapa ambaye anadai kwamba yeye ni mdogo wa Mbosso Khan. Sasa tunataka tuzungumze na wadau kuhusiana na swala hili, kwa upande wao wanalionaje, wanalichukuliaje na vitu kama hivyo hapo. Oh, kana mwana hapa tuzungumze naye kidogo. Bana, acha kwanza tuzungumze na mdau wa kwanza tuweze kusikia maoni yake kuhusiana na issue hii hapa ya Pacha wa Mbosso. Pacha Mbosso, kaa pale onekane na mwana. Yes. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa?
Fresh kabisa.
Harakati zinasemaje?
Kula kula kabisa.
Bana, biashara zinaendaje mjini Kariakoo kwa sasa?
Mwanangu sasa hivi hali mbaya. Asikwambie mtu hali mbaya.
Hali mbaya.
Imeoza vibaya mno.
Mwezi wa kwanza huu.
Ah, yani pameoza hatari.
Au sio?
Vibaya mno.
Bana, pembeni yako hapo namuona nani hapo pembeni yako?
Ah, akuku kaka. Yaani hapo naona kuna mshikaji wangu huyu hapa na mwingine huyu hapa na mwingine hapo mbele.
Sawa, huyu jamaa huyu wa mkono wako wa kulia, hebu mtazame kwanza kidogo.
Shamfahamu jamaa.
Kama nani?
Bwana, unajua kama nilikuwa namfahamu zaidi, nilikuwa namfuatilia fuatilia mambo ya muziki ningemjua, lakini sasa muziki sifuatilii.
Huo muziki ufuatilie kabisa.
Eh.
Okay, pale wewe kazi kazi.
Eh.
Bwana sawa. Hebu ngoja kwa tumuulize kwanza mwana mwingine kama yeye kwa upande wake aha, anaweza kutambua kwamba huyu ni nani. Oh, kama kana na mshikaji hapa kwanza. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko fresh?
Mambo fresh.
Bwana, naona kinyonge sana vipi? Mchana hujapita nini?
Hivyo hivyo. Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Eh.
Bwana, jamaa unayemwona hapo mbele, wewe unamuonaje yani? Unamuona kama nani?
Ah, namuona kama Mbosso hivi.
Kama Mbosso.
Eh.
Bwana, hebu tueleze kwa upande wako Mbosso unamzungumziaje kwa upande wako?
Ah, Mbosso ni msanii yuko fresh.
Yuko poa.
Eh.
Pale WCB nasikia Mbosso design kama anabebwa sana.
Ah, ni kweli akabebwa anabebwa hivyo hivyo na mashabiki wake tupo hapa.
Lakini by the way unamkubali. Wewe ni shabiki wa Mbosso eh?
Yeah.
Okay, sawa. Nyimbo gani ya Mbosso ambayo unaikubali?
Mimi nimekubali ile iliyoshirikiana na nani ile Monty.
Mondi.
Eh.
Ipi hiyo?
Hiyo Baikoko nimekubali sana.
Eh bana, bonge la ngoma eh.
Bonge la ngoma.
Bwana, una neno gani la kumwambia pacha wa Mbosso kwamba huyu bwana ni kijana ambaye anasema kwamba yeye ni kaka yake Mbosso. Yaani huyu dogo ni kwamba ni mdogo wa Mbosso. Hivi kweli kunawezekana kweli dogo kuwa na ni sahihi kwamba ni mdogo wa Mbosso?
Haya.
Hebu mtazame kwanza.
Kuwezekana inawezekana na inaonekana yani hata mtu kwa haraka kama ajui anajua ni dogo wa Mbosso kabisa.
Anajua ni mdogo wa Mbosso kabisa.
Mbosso kabisa.
Una lipi la kuweza kumshauri Mbosso kuhusiana na mdogo wake huyu hapa pachake?
Sasa angalie kipaji, angalie yeye hapa ana ndoto gani za kujipatia kipato au riziki. Ana nani?
Tuzungumze na jamaa mwingine hapa. Njoo huku kwanza. Oh, kama kawa.
Kama kawa mwana.
Mchakato unasemaje?
Gudi kabisa yani.
Tupo pande za Kariakoo Town. Vipi kwanza, unaonaje hali halisi ya maisha kwa sasa mwezi wa kwanza uko vipi?
Hali ya kwanza kama hivi yani mwezi huu hapa wa kwanza bwana, hali ni ngumu, sio poa yani.
Hali ni ngumu.
Maisha ni magumu, sio kinyonge.
Mambo mebana.
Mambo yamebamba.
Anyway, sawa, naweza nikasema ni Watanzania wengi kwa sasa mwezi wa kwanza kidogo nakuwa mgumu fulani hivi. Lakini by the way kuna swala la muziki, unafuatilia muziki?
Nafuatilia sana tu yani. Alafu vile vile ni mshabiki wa muziki.
Shabiki wa muziki. Hebu tuambie mkono wako wa kushoto umekaa na nani kwa haraka haraka?
Hapa ni mshikaji tu lakini anafanana na nani, na Mbosso yani.
Na Mbosso.
Eh.
Okay, sawa. Huyu bwana katoka Kibiti. Anasema kwamba yeye ni kaka yake ni Mbosso. Sasa amekuja kuweza kutafuta njia ya kuweza kukutana naye. Una neno gani la kuweza kumshauri?
Kwa kumshauri mimi hapa ninapomshauri inabidi apenye penye kwa hawa chawa kama akina Baba Levo akina nani ili aweze kumpata Mbosso. Hapo hapa Kariakoo kuna mshikaji anaitwa Isa Azam yule, inabidi aweze kupenya penya kwa watu kama wale, ndio kidogo anaweza wakampa nafasi ya kufanya ya kuonana na Mbosso. Kwa ushauri wangu ndio huo. Kama ndoka Kibiti basi damu yake kabisa, ila kama baba sio mmoja, ila inabidi wakamuulize mama yao kwamba mzee ni yupi bwana, si unaelewa? Kwa maana sio poa, wamefanana kabisa yani vile vile. Si unamuona mchizi naye kama Sharukani vile vile. Si unajua Mbosso ndo Sharukani wetu hapa Bongo.
Bwana, labda neno la kumwambia Mbosso Khan kwa muda huu hapa na hii issue ambayo inaendelea kutrend kwa sasa kuhusiana na mdogo wake. Una lipi la kuweza kumwambia, kumshauri?
Mimi ushauri wangu bwana, namshauri kwamba Mbosso asimtupe mkono mdogo wake, inabidi aangalie, amnyanyue, ampe support nini. Si unaelewa? Kama hana uwezo wa kumpeleka pale, inabidi amtafutie hata connection sehemu nyingine ambapo anahisi mdogo wake kidogo anaweza akaonekana naye mtu katika watu.
Unaweza ukapiga story kidogo na pacha Mbosso kidogo?
Tunaweza tukapiga story. Oya mwanangu, inakuwaje mwanangu?
Fresh kama kawa.
Mimi ninavyoona unavyoongea mwanangu kama Mbosso vile vile, kusema kwamba hadi sauti mmefanana au ndo vipi?
Ile damu yangu, ile blood yangu.
Ila sio poa, inabidi upambane mwanangu, ukomae, ukaze, si unajua muda ndo huu hapa, utafute connection, ma sponsor nini, management nzuri, lazima utoboe.
Fresh sana, nakubali.
Sawa bana, fresh sana kwa time yako mwanangu. Dua kubwa sana. Oh, tuelekee vile pale. Yeah, mfuatiliaji wa King Po TV, bado tunaendelea kuzungumza na wadau ambao kwa namna moja ama nyingine wataweza kuzungumzia issue ya muonekano wa Mbosso, kuweza kuzungumza na wadau. Wadau. Hapa tunazungumza na wadau wale wa mziki ambao sio wa mziki, lakini kutokana na jina la Mbosso bwana ni jina kubwa sana. Kwa lazima tuweze kuangalia namna ambavyo harakati zinakuwa. Yes, kama kawa. Uko fresh?
Niko fresh.
Bwana, kidogo tu kwenye msosi fulani, muda mwafaka kabisa na sisi tumekaribia.
Ndio.
Tuchomoe ndizi ngapi hapo?
Ndio tani yako tu.
Okay. Harakati zinasemaje? Biashara zinaendaje?
Biashara bwana inaenda nzuri chini ya utawala wa mama. Tuko vizuri yani.
Mko vizuri. Bwana, wewe ni miongoni mwa wale ambao wanafuatilia muziki.
Mziki kidogo ule wa zamani na kizaa sasa kidogo unaporukaruka hivi unanichanganya, ila napenda
Napenda. Muziki sasa unarukaruka.
Ule mapiano. Sio unajua sio za watu wa zamani bwana. Mapiano kidogo ila tunaenda nayo.
Harmonize kaachia mapiano yake mpya mwaka huu ni wangu. Vipi, umeweza kusikiza?
Jamaa jembe sana, yani namkubali sana jamani. Sababu yale jamaa ana mambo mengi yani. Alafu yuko vizuri. Kuna ngoma moja anajaribu kuchungulia ndo sasa majina ndo kwenye majina hapo ndo huwa yananiache hoi.
Jina.
Lakini jamaa noma ni.
Labda kwa kuimba kidogo tukumbushe.
Kuimba yeye za kwake. Kidogo zinanipotea mzee baba. Ila sasa mimi nikiwa basa niseka vitu vyangu hapo jamaa ndo nini?
Nani huyo?
Harmonize akiwa sasa yuko kwenye nini wamenipigia kule. Si unamsikia tu jeshi. Na mimi naenda humo humo yani.
Kwaje vile?
Jeshi. Alafu mimi na mimi naenda naye yani.
Okay, sawa. Mkono wako wa kulia bwana, huo huo ambao unatumia kuchota wali, kuna kijana ambaye amekaa. Hebu mtazame kidogo.
Ndo namtazama kijana.
Unamuona?
Namuona bana.
Vipi, inakuja sura ya msanii gani labda?
Wasanii sasa hapa mwanangu, si wajua hizi kizazi kipya hichi. Kidogo wasanii sifuatilii. Unajua mimi bwana enzi za kina Papa Wemba, Koffi Olomide nini huko ndo kwetu.
Okay, sawa.
Potewani sasa hivi. Kwa sasa vijana ni kukumbushana tu huyu ni yupi, huyu ni yupi na
Okay, Mbosso Khan unamfahamu?
Mbosso.
Wa WCB.
Nasikiaga sikiaga.
Mbosso.
Nasikia ila sijamfahamu vizuri.
Hujamfahamu vizuri. Okay, sawa. Mimi nilizani kwamba huenda utakuwa unamfahamu vyema, that's why nikakwambia muangalie kijana hapo pembeni. Okay, sawa. Wacha tuzungumze na bibi hapa, tunamwona dada mmoja hapa, hebu tuzungumze naye kwanza. Eh bana, mambo vipi dadangu?
Tafe, niko poa.
Uko fresh? Bana, naona malingo kama yote. Nani unaitwa nani vile?
Beatrice.
Okay, sawa. Eh bana Beatrice, leo tuko na kijana ambaye yeye kwa muonekano tu kwa haraka haraka labda, hebu tuambie kwa upande wako, unamwona kama nani vile?
Kwa haraka haraka naweza nikasema Mbosso au Rayvanny.
Mbosso au Rayvanny? Kwa nini Mbosso amekuwa wa kwanza?
Wenda mdogo wake, sijajua.
Okay, sawa. By the way, huyu ni kijana ambaye ametoka Kibiti, amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kumtafuta Mbosso. Haimbi, hafanyi chochote kile, lakini anadai kwamba amekuja huku kwa ajili ya kuweza kumtafuta kaka yake Mbosso, lakini kaza kuhangaika, hajapata kuweza kukutana naye. Unalipi neno la kuweza kumwambia Mbosso kuhusiana na hii issue?
Labda kamtafuta tafuta sehemu mbalimbali mitandaoni, labda
Eti unauliza?
Ya.
Hebu muulize kwanza.
umemtafuta mitandaoni,
Nimemtafuta sana.
hujampata. Unaweza ukaona akaunti yake original,
Ya, naona pia.
unaona
Ndio.
umemdm.
Bado.
Mjaribu kumdm utampata. Sema wasanii wetu sometimes wakishaona Wanaonekana sana huwa wapendi kujibu message za watu wa nje.
Anaogopa.
Sasa pengine unaweza kuwa umemDM lakini bado haja kujibu, huwa wanachelewa kujibu.
Sawa. Kwa ushauri wako ni mzuri pia, tunataka uweze kutoa neno kwa Mbosso.
Mimi ninachomuomba Mbosso ajue kuwa kwamba kuna mtu anamtafuta, pia aache dharau. Ehe, aache dharau, ajue kuwa kuna mtu anamtafuta. Pengine anaweza akawa mmoja wao akamuingiza labda Wasafi, au labda kama ana lebo yake anaweza pia akamweka hata kwenye lebo yake, then wakaimba wakaendeleza mziki Tanzania.
Okay, lakini wewe ni miongoni mwa wale ambao wanafuatilia mziki mzuri, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Unamzungumzaje kwa ufupi sana Mbosso?
Mbosso ni msanii mmoja wao ambao wapenzi wangu. Mi Wasafi naweza nikasema namkubali sana Mbosso, Rayvanny na Zuchu, yes. Na hapa nilipo namsikiliza.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako. Acha tuendelee basi kuzunguka na pacha wa Mbosso, au sio? Baadaye jioni kama vipi tutapitia huku. Haya, bana mfuatiliaji wa King Po TV, bado tunaendelea kuzunguka mtaani kuweza kuzungumza na wadau namna ambavyo wao wameweza kupokea issue hii hapa ya kuhusiana na pacha wa Mbosso. Hali imekuwa kama ambavyo unaona, asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba ni kweli kabisa amefanana naye ambaye tunamfahamu kwa jina la Omari, lakini kwa sasa anaitwa Pacha Mbosso. Wacha tuzungumze na wadau kidogo kuweza kufahamu harakati ziko vipi. Bana, mambo vipi?
Kama kabla sana.
Uko poa? Bana, vipi hali halisi kwanza ya Kariakoo inasemaje kwa sasa mjini Kariakoo?
Kama unavyoiona blaza, mchaka mchaka tu.
Chaka mchaka.
Maisha yanaenda, nasogea, tunasongesha.
Sawa, nimeona dread mwanangu. Wewe unafanya muziki?
Hamna blaza. Sifanyi mziki ila kidogo napenda mziki.
Kidogo unapenda muziki.
Kidogo napenda music. Yeah.
Okay, sawa. Mzee baba, vipi kwa upande wako pia unafanya muziki au unafuatilia muziki?
Amna, nafuatilia ila.
Unafuatilia muziki?
Yeah.
Bwana, leo nimekuja na kijana ambaye sitaki niongee kwa haraka haraka sana, ila by the way, muonekano wake kwa haraka haraka ni kama nani vile?
Hapa blaza kama Nigeria unani anajiita? Bwana msanii mmoja Nigeria anajiita nani? Lema eh?
Huyo hapa Mbosso Khan.
Nani?
Mbosso Khan.
Mbosso Khan.
Mbosso Khan.
Bwana, tusogee kidogo hivi basi tuzungumze kidogo. Wewe kwa nini umesema ni Mbosso?
Nafuatiliaga sana mshikaji huyu.
Okay, sawa, unamfuatiliaga wapi?
Kuna ni mcheki tu kwenye YouTube. Alikuwa anatokea hivi, alikuwa sio alikuwa pande za haya Kibiti.
Okay, sawa.
Naelewa.
By the way, amekuja bwana Dar es Salaam kuweza kumtafuta kaka yake. Kwanza kabisa unaizungumziaje issue hii hapa? Maana wewe umesema kama ushaifuatilia kupitia YouTube channel. Lakini unalipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na issue hii hapa?
Kusema ukweli yani ni mule mule.
Mule mule.
Mule mule.
Okay, sawa. Unaweza kumuuliza maswali mawili matatu.
Namuuliza, oya. Niambie mwanangu.
Fresh kama kawaida.
Amani kabisa.
Fresh.
Vipi vipi mwanangu? Wewe Mbosso Khan bro wako au inakuwaje?
Ile pale damu yangu kabisa ile.
Damu yako inaonyesha kwa sababu yani ujue hata ukiangalia jinsi ulivyo muonekano wako na jinsi ulivyosuka, yani unaonyesha kabisa kwamba wewe unafanana na Mbosso Khan.
Blood kabisa. Nakubali mwanangu, nakubali sana.
Sema nini mwanangu, usikate tamaa. Fuatilie, kama kweli anajua wewe ni damu yako, basi utampata na atakukubalia, atakuelewa zaidi yani.
Basi dua mwanangu. Dua.
Sababu jinsi ulivyo, jinsi muonekano wako na wewe na Mbosso mnaendana kabisa bila matatizo. Mwanangu.
Nakubali mwanangu, dua.
Oya, sina mengi mwanangu.
Bwana, fresh kabisa.
Nakubali sana.
Bwana, oh, mwanangu ulisema Rema. Rema, of course, hivi Rema na Mbosso wanafanana?
Kidogo kwa mbali wanaenda kama kufanana, lakini ni mikali.
Au misuko ile? Au misuko ile.
Sio pia hata position zao wanavyoziweka, wanavyojiweka wenyewe wakali.
Umetisha
sana. Kwa mwanetu kwa vizuri, hata kusema nafanana Mbosso mwanangu hajakosea, uko vizuri, mmefatana. Blaza kweli nini?
Fresh mwanangu. Fresh inakuwaje?
Kama gaa sana mwanangu. Naimba blaza au sio?
Amna mimi si
Kufuata nyota ya kaka au?
Mimi simbi.
Hamna mwanangu, kama vipi pata.
Kubali sana mwanangu.
Baridi mwanangu.
Bwana unalota kwanza kuzungumza naye. Jamaa unasemaje?
Atupigie kidogo mstari wa nyimbo yote ya Mbosso.
Eti unaimba mwanangu?
Ah, mimi sio msanii.
Hebu jaribu basi kidogo mstari wa Mbosso.
Ah, hamna, mimi simbi. Simbi.
Kidogo mstari wa Mbosso.
Ah, sauti kidogo mimi.
Okay, sawa. Bwana pamoja sana ese. Poa poa. Bwana kama unavyo wadau wanazidi kupokea ili jambo na kuweza kuzungumzia kwa ukubwa kwamba huenda ni kweli bwana. Na ndugu yetu hapa yeye anafanya biashara kidogo. Bwana mambo vipi? Uko fresh kabisa?
Ah, poa vipi?
Kama kawaida.
Ah, fresh. Kama kawa.
Mambo unasemaje?
Ah, fresh.
Life inaendaje?
Ah, life mwanangu ndio hivyo hivyo tunakomaa.
Ndio. Bwana wewe unajua unahangaika, ni kijana mpambanaji na upo katika majukumu yako. By the way, mziki ni kama kitu fulani ambacho kinafanya wengi kuweza kurelaxisha ubongo, si ndio? Wewe unafuatilia mziki?
Ndio. Nafuatilia sana.
Na ni msanii gani ambaye unamkubali kwa upande wako?
Msanii ambaye namkubali mimi ni Diamond.
Diamond Platinumz, WCB.
WCB wasa.
Ila anasema kwamba Diamond sasa amefulia sana. Inakuwaje kwa upande wako?
Hamna, hajafulia.
Hajafulia.
Hajafulia ni kawaida.
Misali anainyosha au ndo anapindisha pindisha?
Diamond yani kwamba kuna watu tu kidogo ambao sasa hivi wanampa changamoto lakini sio kama kafulia.
Changamoto kama na msanii gani ambaye anampa changamoto?
Kama huyo Harmonize aliyotoka WCB na huyo Alikiba. Alikiba sasa hivi yupo tofauti na zamani yani. Alikiba sasa hivi kabadilika katika game.
Sawa.
Anakaza sana.
Anakaza sana.
Tofauti na zamani.
Okay, Rayvanny pia nasikia naye katoka pale.
Da, hiyo bado sijaipata, Mbosso yupo fresh.
Mbosso nini? Yupo fresh. Mkono wako wa kushoto nataka tuzungumze kidogo. Hebu muangalie kwanza wewe kijana.
Nani?
Angalia kidogo huyo. Unamuonea, unamuona kama nani?
Huyu kijana? Yaani kumwona kama nani kivipi yani?
Kwa muonekano, kwa kufanana maybe.
Kufanana? Ah, bado sijafananisha.
Hebu muangalie vizuri mara mbili mara mbili. Usimwangalie kwa wasiwasi.
Kama Mbosso kwa mbali kama Mbosso.
Kama Mbosso. Kama Mbosso eh. Okay, sawa. Anasema kwamba katoa kibiti amekuja Dar kwa ajili ya kuweza kuja kumtafuta Mbosso. Neno gani la kuweza kumwambia?
Amekuja Dar kwa ajili ya kumtafuta Mbosso.
Na anadai kwamba ni kakake.
Anadai kama kaka yake. Ah, mtafute tu.
Amtafute.
Amtafute.
Lakini je, kwa haraka haraka ni kweli hata kama ungekuwa ndo wewe au ndo Mbosso na unamuona kijana hapo, picha gani ambayo ingekujia ungehisi kwamba ni kweli ama uongo?
Ah, kafanana naye. Yaani kafanana naye, kafanana naye. Kwa mbali ukimwona kufanana naye, kafanana naye. Yaani hata kama tukimwambia ndugu yake au mdogo wake wewe unakubali.
Yes, sawa. Mbosso anakutazama, unalipi la kuweza kumwambia kuhusiana na issue hii hapa? Mbosso anakutazama, unalipi la kuweza kumwambia kuhusiana na issue hii hapa?
Kuhusiana na issue hapa. Ah, kama kijana akifanikiwa kuonana naye amsikilize, na kama kuna kitu anafanya amsaidie, kama kuna uwezekano wa kumsaidia. Yaani sababu wasanii kusaidiana ni kawaida.
Naona pia uko na bidhaa ya makava hapa. Okay, sawa. Na unakaa sehemu moja au unazunguka zunguka?
Sisi kipande chetu ni hiki hiki, ila tunahamahama, lakini ni kipande hiki hiki. Hatuzunguki kwenda mbali yani.
Basi kuanzia leo watazamaji wa King Po TV ambaye atabahatika kukutana na wewe basi lazima akuungishe mwanangu, au sio? Neno moja kwenda kwa kijana ambaye ni mdogo wa Mbosso.
Anafanya issue gani kwanza?
Eh? Ah, mimi naosha magari. Naosha magari. Naosha magari.
Unaosha magari?
Yeah.
Ah, fresh tukomaa, issue ni kukomaa katika game. Fresh, yani kukomaa tu. Yani biashara ni yoyote. Yani wewe mwenyewe tu malengo unavyojiwekea malengo. Malengo gani unajiwekea katika biashara yako?
Poa poa, nakubali.
Bwana shukrani sana. Biashara njema, mambo yakae poa zaidi, au sio? Pamoja mzee baba. Bana, mfuatiliaji wa King Po TV, tumeweza kukutana vijana pambanaji, unajua lazima tuweze kuongea mawili matatu ili mradi pia mambo yazidi kuwa mazuri. Mungu azidi kutubariki bana, maana da tunahangaika sana, jua kali, mvua kali nini. Mvua kali hapana, mvua kubwa. Bana, bado tunaendelea kwanza kuzunguka kuweza kujaribu kukutana na baadhi ya vijana kuweza kuzungumza issue hii hapa ya kijana ambaye amefanana na Mbosso. Na tuko naye wana King Po TV kuhusiana na swala hili la Mbosso. Jamaa anasema kwamba Mbosso ni sawa. Oya, mambo vipi?
Fresh kama kawa sana tu.
Kama kawa? Uko fresh? Harakati zinasemaje?
Gudi mwanangu
Bwana pole sana na mihangaiko, najua mjini bwana kidogo mambo ni mengi sana.
kabisa mzee baba.
Okay, sawa. Mwezi wa kwanza kwako umekujiaje mwezi wa kwanza?
Mzee ni pagumu kichizi mwanangu. Pagumu ila tunapambana hivyo hivyo. Unajua?
Tunapambana. Bwana, hii ngoma ya nani?
Eh?
Hii ngoma ya nani naisikia?
Ah, simjui.
Wewe sio mfuatiliaji muziki?
Nifuatiliaje ila sana. Ah, Lava Lava bana.
Lava Lava.
Eh.
Okay, sawa. By the way, yuko pale WCB lakini pia kuna wasanii wengi sana pale ikiwemo Mbosso Khan. Una lipi la kuweza kuzungumza lolote lile kuhusiana na Mbosso?
Ah, akaze mwanangu.
Akaze.
Anapambane sana.
Mbosso unamfahamu vizuri kabisa, hata akimuona hapa huyu hapa Mbosso.
Unajua si ndio huyo hapa? Ah, mnasema anafanana naye. Eh? Eh? Sema anafanana naye.
Sasa wewe ni Mbosso ama sio Mbosso?
Ah, sio Mbosso ba.
Kwa nini sio Mbosso?
Ah, sio Mbosso. Najafanana naye. Ila ni kama anafanana naye.
Mbona unasema huyu hapa?
Hapana, yani alivyosuka msuko wake nini uhakika. Ushaelewa nini? Iko hivyo yani.
Huyu bwana anadai kwamba ni mdogo wa Mbosso Khan. Una lipi la kuweza kumshauri kwanza?
Ah, dingi, game ya bongo mwanangu kaza sana. Mimi nifuatiliaji muziki wa mzuri, muziki lakini nakwambia game ya bongo kaza sana, yani ukaze, kaza kalilo mtu wa kiume ili utoke yani.
Fresh nakubali. Ah, hamna simu.
Jamaa,
Aimbi. Una dance?
Ah, no, dance.
Au dance?
Eh.
Sasa unafanya nini bongo mwanangu? Usifanye biashara sasa kama utoke.
Yeah, na biashara ndogo zina.
Sawa. Ah, sikia, aimbi. Eh? Hadance. Anasema biashara anafanya. Sasa tumeweka katika kundi gani sasa? Eh?
Ah, mimi nimekuja kumtafuta Mbosso.
Mtafuta Mbosso. Ah, mwanangu kazana utamuona mwanangu. Kama una dream mtafute. Sasa uende club sasa utamuona. Club kama sio mbeza club utampata. Uone wewe kama una imani utamuona, ndugu yangu kaza. Ila mwanangu kama yani kama unaweza kutumia jina lake kufanya kazi, mimi nakushauri hivyo.
Shukrani.
Tumia, fanya kazi vizuri, maisha yaendelee ili utoke. Ama unaona unakosea dingi.
ya, umetisha kinyama.
Hivyo mzee baba, haina noma mzee baba.
Fresh bana. Eh bana, pamoja sana ndugu yangu. Dua kubwa sana au sio? Michakato mema au sio? Yeah, kama kawa. Namna hiyo. Jamaa anasema kwamba kidogo alikuwa ameshtuka, anakwambia Mbosso huyu hapa. Alafu baadaye akaja kuangalia vizuri anasema hapana. Sio Mbosso huyu bana, ila wamefanana. Bana, bado tuko mtaani ujue. Tuko mtaani na mitaa ya Kariakoo. Leo tuko Kariakoo lakini kesho kutwa na kesho inawezekana tukawa sehemu nyingine. Yote yote kuweza kuangalia harakati hapa ambayo tuko nayo wana King Po TV kuhusiana na swala zima la kijana huyu ambaye anafahamika kwa jina la Omari, lakini kwa sasa watu washaanza kumuita Pacha Mbosso. Sasa tuko kwa ajili tu kuweza kuzungumza na wadau kuhusiana na issue hii hapa, tuweze kuangalia life is change. Yeah, it's change. Tali hatari. Jamaa kakutana na mshikaji hapa. Oh, kama kawa.
Fresh jomba.
Uko fresh?
Ah, lakini hapo uongo.
Naona kinyama sana. Vipi lakini biashara nasemaje ndugu yangu? Biashara nasemaje?
Ah, biashara kwa kweli ngumu.
Okay, ngumu.
Biashara kidogo mchangamoto kwa sasa hivi. Si unajua miezi yenyewe hii.
Na unahisi kwamba ni sababu zipi ambazo zinafanya labda biashara kuwa ngumu?
Ah.
Na wewe pia ni mpambanaji ujue. Tunaongea na wapambanaji. Eh bwana, kama kawa. Eh bwana, tuzungumze naye kwanza. Mimi najua wewe pia ni mpambanaji by the way. Vipi lakini
Pale kidogo.
mziki unafuatilia vizuri mziki?
Mziki kidogo nawafuatilia na mwenyewe msanii, lakini msanii mwenyewe
Ah, tumekutana na msanii bwana. Hebu tuimbie kidogo bwana. Tuimbie kidogo ndugu yangu. Unajua hapa na watu, una watu wengi sana kuona unajua. Nakutazama wengi sasa hapa ni muda wako kuweza kuonyesha kipaji chako kidogo. Hebu tuimbie kidogo.
kweli, lakini sasa
Hebu tuimbie kidogo bwana. Twende tupe kwanza.
Kwa kweli hapa njoo kwa hapa kidogo.
Yes. Au tusogee. Sogea tuangalie na biashara hapa.
Ngoma yangu kidogo ninayo hapa, ngoma yangu kidogo at least nilitoa muda muda kidogo. La sema ndo support kidogo mtihani.
Hebu kushikie, yes.
Hata kati ngoma yangu niliyokuwa nayo mimi naitwa Unanivuruga. Unanivuruga. Unanivuruga, unanionea mama. Utamu wa penzi unapotea bwana. Unanivuruga, unanionea mama. Utamu wa penzi unapotea bwana. Ningekuwa na mapesa, ningekuonga gorofa, ila bado nazisaka. Punguza visa mikasa.
Sasa mwanangu naimba, alafu unakuwa unaogopa kuonyesha kipaji chako. Inakuwaje?
Ah, sometimes unajua kuna vitu ambavyo vinasababisha mtu asijiamini. Kuna vitu vidogo vidogo tu changamoto.
Ndugu yangu unaniangusha ndugu yangu. Mimi nataka nikupe collaboration na Mbosso.
Haya, fresh.
Huyu hapo pembeni yako.
Uwezo upo Kwamba
Nataka ufanye collab na Mbosso hapo.
kwa sasa hivi
Kwanza unalipi la kumwambia Mbosso hapa?
Sio cha kusema, namwambia tu ajitahidi kwenye swala la muziki.
Lakini unamkubali.
Sasa huyo sio Mbosso, lakini japo sio Mbosso, lakini ila kidogo anafanana na Mbosso. Kutokana naye mwenyewe alivyosuka, si unaona?
Okay, sawa. Unalipi la kuweza kumshauri kijana? Yeye anapambana tu mtaani. Unalipi la kuweza kumshauri kijana na anasema kwamba yeye ni mdogo wa Mbosso. Lolote ile la kuweza kumshauri.
Kweli cha msingi kupambana tu, wala cha kumshauri sina. Akipambana tu, juhudi yako ndio mafanikio yako.
Sawa. Wewe hapa kwa kupiga piga kazi hapa na pale, si ndio?
Kidogo nakusanya nikipata napeleka kwenye muziki hivyo hivyo mdogo mdogo.
Bwana, mchongo mkubwa ambao nataka nikwambie ni kupambana. Juhudi mbele, mapambano, mafanikio yapo mbele, au sio?
Haina kukata tamaa.
Haina kukata tamaa. Bwana, nimependa sana.
Tamaa. Mwenyewe chalia raha, si unajua?
Safi. Okay, chalia la. Basi tutarudi siku nyingine kwa kupiga story zaidi, au sio?
Mjomba.
Bana, tunaendelea tu. King Po TV. Tunakutana na watu wengi tu ambao wanafanya vitu tofauti tofauti. Na ndio hiyo bwana, kikubwa tuzidi tu kusapotiana na kuweza kusogezana. Huyu jamaa anaimba eti eh? Basi sawa. Lakini mara baada ya kuweza kumwambia bwana tunataka kupa collaboration na Mbosso, anakwambia saizi hapana. Bana, bado tuko mtaani, bado tuko mtaani. Njoo mara moja hapa mwana upige story kidogo. Yes. Kama kawa.
Ah, safi fresh.
Akati nasemaje?
Ah, baridi.
Bwana huyu Kariakoo.
Ya, amini.
Hebu tupe sifa moja ya Kariakoo. Sifa kubwa ya Kariakoo.
Sifa kubwa Kariakoo biashara ni harakati harakati kama hivi nini? Ndio hivyo.
Okay, nimekutana na mshikaji pale. Anaonyesha simu akiwa anaificha ficha. Ni kwa nini nakuwa hivyo?
Ah, humu tunajua mambo mengi. Ukizembea watu washangaa unatikiswa chapu ile umefokolewa kinamna. Ndio harakati za humu. Hamna kulala.
Okay, sawa. Na wewe unajishusha na nini?
Ah, mi biashara ndogo ndogo machinga yani. Ya.
Machinga.
Amini.
Lakini kwa sasa unaonaje life la machinga liko vipi mtaani?
Da, life ya machinga ishakuwa ngumu nini mpaka jioni kuanzia 10 12 watu wanapiga mishe.
Wanaruhusiwa kama kawaida.
Saa 12 kuanzia 12 moja utawala.
Okay, sawa. By the way, wewe unafuatilia muziki?
Na?
Muziki unafuatilia?
Ah, mziki nafuatilia.
Okay, niambie msanii ambaye unamkubali kutoka pale WCB ni msanii gani?
WCB. Ah, Lava Lava.
Lava Lava. Ngoma yake gani ambayo unaweza kutuimbia kidogo?
Ah, ngoma yake sasa kuimba mtihani lakini kuna ngoma zake nazijua. Ya.
Bwana, mkono wako wa kulia, hebu muangalie kidogo kijana.
Ya.
Unamuona kama nani?
Ah, mimi usimuelewi.
Kama nani?
Hamna.
Unafuatilia vizuri muziki lakini Mbosso unamfahamu vyema.
Ya, mziki. Ya na
Mbosso unamfahamu vyema.
Mbosso namfahamu lakini sio huyu.
Sio huyu.
Ya.
Bwana huyu Mbosso bwana kakonda kidogo, si unajua life Januari nini?
Baridi.
Nataka tuzungumze kidogo. Huyu bwana anadai kwamba yeye ni mdogo wa Mbosso. Kwamba Mbosso ni kaka yake. Na kaja Dar es Salaam kuweza kumtafuta kaka yake. Unalipi la kuweza kumshauri?
Apambane nini na yeye atakuwa kama blaza yake baridi tu. Ya.
Lakini amefanana eh?
Kidogo kidogo kwa mbali.
Kwa mbali.
Kopi unaelewa?
Kwa mbali sana au kwa mbali kwa mbali?
Kwa mbali.
Kwa mbali.
Amini.
Okay, sawa. Neno moja kwake basi.
Ah, neno moja kwake fight na wenzake alianza hivyo hivyo baridi ni hata atakuwa tu.
Atakuwa naye atatafutwa siku moja.
Kate tamaa. Daima mbele nyuma mwiko tu.
Sawa. Okay, sawa. Shukrani sana kwa time yako mzee baba. Umetisha kinoma noma. Yo, kama kawa mfuatiliaji wa King Po TV, bado tunaendelea. Tunaendelea kuweza kuzungumza na majamaa, washikaji, ndugu, rafiki, eh? Lakini hata wewe mfuatiliaji wa King Po TV, kama utapenda siku tuje mtaani kwako na pacha wa Mbosso, basi sio mbaya. Comment hapo chini, sehemu nzuri kabisa hapo ya comment. Hebu comment hapo mtaa wako ambao wanataka tutimbe wana King Po TV kuja kupiga story nanyi. Hebu dondosha location hapo, mitaa gani, sehemu gani, ili chap wana King Po TV tuweze kufika. Yes. Bado tuko mtaani, tunaendelea kutembea kuweza kuzungumza na wadau kuhusiana na issue hii hapa ya Mbosso. Kijana kama ambavyo tunamuona kijana. Yes. Pacha Mbosso. Yes.